Online Gospel First.
Na mpenzi mtazamaji wa BTV Online, kumbuka leo ndo siku ile ya sherehe ya tarehe 15 ambao niko na moja kati ya wachungaji wa zamani sana, katibu wa pili wa TAG Tanzania miaka hiyo. Niko naye hapa kuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana kwa nini amevaa joo kama hili. Bwana Yesu asifiwe.
Nimevaa joo leo, leo ni dokta. Naitwa Dr. Solomon Jackson Mwagisa. Nimepata udokta wa Humanity Doctor. Kwa hiyo kazi yangu ya miaka zaidi ya 50 imenifanya leo niwe hivi nilivyo. Kwa hivyo sasa ni dokta. Ukiniona ni dokta. Na waambie hata WTV waniite dokta sasa. Na naiombea nchi yangu, naitaka nchi yangu, nataka pia tupate madokta wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Na wewe nakuombea baadaye utapata hiyo.
Mchungaji, udokta huu umepewa na chuo gani ambacho kimekutunuku dokta?
Nimepewa na chuo kinaitwa Japan Bible Institute School of Theology. Yeah. Wameitambua kazi yangu niliyofanya katika taifa hili na Afrika nzima, hata nje ya Afrika. Kwa hiyo wametambua kazi yangu, namshukuru Mungu kwa kutambua kazi niliyoifanya.
Ni vigezo gani wanavitumia ili kumpa mtu dokta, labda unaweza kuvibaini?
Elimu pia wanaitumia, alafu wanatumia na kazi uliyoifanya na ujuzi wa miaka mingi umefanya nini. Kwa hiyo mimi nimekuwa na huduma pia katika jamii, huduma za watoto, nimewasaidia watu wengi sana, na hiyo imechangia sana.
Mmekuwa wangapi mliotunukiwa hiyo heshima ya udokta siku ya leo?
Tumetunukia watu watano udokta.
Ni kitu gani ambacho moja kati ya vitu ambavyo wameviangalia pia leo? Kuna nimepata tetesi kwamba kuna kitabu umezindua kinaitwaje, labda tukizungumzie kwa kidogo.
Kitabu nimeandika kitabu. Mimi ni mwombaji. Nimeandika kitabu cha maombi ya alfajiri na mapema. Wakati mimi naita maombi ya jogoo. Jogoo akiwika na mimi naamka. Ikifika saa 11 nafanya mazoezi. Ndio maana naona sijazeeka. Maombi yamenisaidia na mazoezi yamenisaidia.
Kinapatikana sasa hivi hicho kitabu wapi, labda tuweze kujua?
Sasa hivi vipo hapa vinauzwa sasa, baadaye nitavipeleka kwenye mabookshop.
Mpenzi mtazamaji wa BTV, kumbuka kabisa kwamba hapa niko na moja kati ya watoto, nafikiri kama ni wengi wengi kidogo hivi nyuma, mzee na watoto wakubwa sana. Nazungumza nao kuhusiana na swala la baba yao leo, siku ya leo mchungaji kutunukiwa cheo cha udokta wa humanity. Ni moja kati ya watumishi wa Mungu pia hapa nazungumza na Pastor Dani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Kwa kweli swala hili ni jambo jema, linamtukuza Mungu. Unajua kumtumikia Mungu kuna faida. Na ninasema mzee amefika katika uzee wake katika hali njema, na mpaka chuo hichi cha Japani kimemrecognize na kumtambua kazi aliyoifanya, na siku ya leo imekuwa ni siku maalum sana kwake. Pia na sisi kama familia, kama baba yetu alipopokea udaktari huu, na sisi tunaitwa tena watoto wa daktari nao. Sasa tunaitwa kwamba ni watoto wa Daktari Solomon Mwagisa.
Tumefurahi kwa mzee wetu kuonekana ameweza na kuonekana anafaa kupata tuzo hii. Pia tunamshukuru Mungu, ni heshima pia.
Yaani kimsingi najisikia furaha sana. Nikijaribu kukumbuka mzee wangu amekuwa ni mtumishi kwa muda mrefu sana. Na siwezi kumbuka hasa kabla sijazaliwa kwa sababu mzee amekuwa akimtumikia Mungu kabla hata sijazaliwa. Lakini pia nimekuwa nikisikia sifa zake tangu mwanzo akianza kutumika, maana alianza kutumika kwa historia aliyotupa, alianza kutumika tangu mwaka 1968. Na mwaka huo mimi nilikuwa bado kabisa sijazaliwa na wala sikutarajiwa kuzaliwa. Lakini tangu nimezaliwa nimeona mzee wangu amekuwa akitumika kwa kweli, na hii kazi si kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana. Unajua kazi ya kudili na watu ni kazi ambayo inakuhitaji uwe na kidogo na hekima, uwe na uvumilivu. Na kwa kweli kwa mzee wangu hilo mimi nimeliona. Ni mzee mwenye uvumilivu, ni mzee msikivu, ni mzee mtaratibu. Yaani kiukweli ninajisikia furaha sana kwamba jamii na watu ambao wamekuwa wakiwahudumia wameweza ku appreciate, kukubali kile kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Kimsingi mzee amestahili kupata tuzo na watu wote tumefurahia tuzo hii. Ni jambo kubwa sana amefanya kwa jamii kwa ujumla, kwa kanisa, kwa idara mbalimbali, kwa watoto, kwa kina mama, kwa wazee. Amekuwa akitumika, amemtumikia Mungu kwa muda mrefu, amestahili kupata tuzo hii ya heshima.
Kweli mimi kama mimi nimejisikia vizuri kwa mchungaji Solomon Jackson Mwagisa kupata udokta wa heshima. Kwa kweli ni heshima kwa sababu baba huyu ametumika kwa muda mrefu na amemtumikia Mungu kwa moyo wa dhati kabisa.
Ni furaha yangu kwa kweli kuona mzee Mwagisa amefikia level hiyo, na nikiwa kama mshirika ninajisikia vizuri zaidi kwa sababu sasa mchungaji wangu ni daktari wa heshima.
Mimi kiukweli nimefurahi sana. Mzee Mwagisa ni baba yangu. Kwa hiyo tumefurahi, kwanza tunajivunia baba yetu sasa hivi ni dokta wa mambo ya theology. Kwa hiyo kwa ujumla nimefurahi sana. Hiyo ndo mimi naweza sema asante sana.
BTV Online Gospel Fest.